Tamani tusikie ule wimbo wa mashamsham tele tele.
Mashamsham tele tele, Bwana Mungu ameniondolea haya.
Sasa hivi unavyojiona, unaona dhani una sasa na mimi katika wakitajwa watumishi, yani wale
Legendary.
sio legendary, yani wale ambao wanajua, yani wanaitwa sasa kwenye live recording nini.
Yeah. Wakali.
Umeanza kuona mwanga sasa hivi Mfero, au bado turudi Mwanza?
Kwanza mwanga hautokani na tuzo tu, lakini kama nilivyosema mwanzo, mimi ni mtumishi wa Mungu. Bahati nzuri ufalme unatekwa
Na
Na wenye nguvu.
na wenye nguvu.
wenye nguvu.
Kwa hiyo ninaamini nina nguvu, sio tu imani ya kujikuta tu nina imani. Mimi ninaamini, yani kwa sababu mimi wakati nimeanza kumtumikia Mungu ilikuwa 2019, hapo ndo nilianza serious, sawa. Lakini kabla ya hapo nilikuwa najiona mimi sio mtu wa kawaida.
Okay.
Yaani nilikuwa naiona nguvu ya Mungu ndani yangu.
All right.
Kwa hiyo naamini kwamba mimi ninastahili kuwepo sehemu kama hiyo. Na sio hiyo tu ya live recording. Mimi ni mtumishi wa Mungu mkubwa sana.
Amina.
Ya, kwa utukufu wa Mungu. Mungu bado kuna safari ananipeleka kubwa zaidi ya hapa.
Na mbali zaidi.
Yaani mimi muziki wangu, kwanza mimi sifanyi muziki, mimi nafanya injili. Lakini kupitia muziki. Kwa hiyo mimi naamini Mungu hajaniita tu kwa ajili ya Tanzania. Mimi naamini Mungu ameniita kwa ajili ya mataifa. Yaani hata siku nikifa mimi nitaacha historia kubwa.
Kuna watu ambao walikuwa wana shida, baadhi ya watu wanaona kuna shida kidogo kwenye tuzo za EGMA. Anasema Mfero ameshinda best vocalist. Naomba kwanza unitajie nominees wengine walikuwepo nani na nani?
Kwenye mimi nilizingatia sana kile kipengele tu nilichokuwa na ya, lakini mimi sikuwa nashindana pia.
Yes. Okay.
Ya,
Lakini waliokuwepo kwenye hiyo category ni nani na nani?
alikuwepo Joel Lwaga, alikuwepo Levixone, alikuwepo nani? Wengine watu wa kutoka Kenya, Uganda, Tanzania hapa nilikuwepo mimi na Joel Lwaga na wengine ambao sikufuatilia sana.
Yes. Uganda. Joel Lwaga. Okay. Kwa hiyo kwenye hiyo category Madevu alishinda yeye.
Yeah.
Alikimbia kinoma kwenda mbele. Yaani ile jina limetajwa tu ku, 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 chap. Baadhi ya watu wakawa wanasema how come Joel Lwaga alafu anashinda Mfero ambaye Mfero sauti yake ina resemble kidogo na Joel Lwaga. So wewe unasemaje kwa comments kama hizo kwa watu wanaona kwamba maybe you did not deserve kuwa the best vocalist wakati uko pembeni na mkali wa hizi kazi Joel Lwaga?
Kwanza mimi mwenyewe ni mkali sana. Kwa sababu naamini Mungu aliyenipa kitu hiki kumtumikia hakunipa kwa bahati mbaya.
Yes, good. Okay.
Lakini pia ninachomwamini Mungu, mimi amenitofautisha na watu wote. Yeah, na watu wengine mimi siwezi kuwa kama wao.
Wow.
Wow.
Kwa hiyo naamini Mungu amenipa kitu kikubwa sana. Siwezi kufanya kazi kilegevu kwamba sasa hapa naimba hapo kuna jamaa fulani anaimba sana.
Yeah.
No, mimi najiamini na ninaamini ule ushindi ulikuwa ni wa kwangu.
Okay. Amen.
Yeah, kwa sababu ya Mungu ninayemtumikia.
Mimi mwenyewe na support.
Yes, kabisa.
Yeah, nilikuwa naona ushindi ni wa kwangu kwa sababu nilikuwa najikubali na Mungu ameniamini.
Yes.
Yeah, kwa hiyo ya watu pia wamenipigia kura, nimeshukuru sana kwa sababu watu wamesupport.
Amekuhakikishia. Okay.
Unajua yale hayakuwa ni mashindano, lakini tulikuwa tunachochea tu, yani kama kukutia moyo kwa utangazaji mzuri.
Kuchochea kazi iende.
Yes.
Ya. Kwa hiyo watu walikuwa wananitia moyo, lakini nikashukuru sana, nikamshangaa sana Mungu. Ya, kwa sababu pia siku hiyo ilikuwa inatisha kidogo kwa namna majina alivyokuwa yakisema.
Kabisa.
Joel Lwaga, Levixone.
Hey. Nixon.
Come on, hello.
Hapo najiangalia Mfero tu wa Nyarugusu Usukumani huko. Anakuja anachukua tuzo, lakini
Wabeja.
Ila Nyarugusu wanatoka watu wanaimba sana. Mimi I can give you some examples.
lakini Mungu huwa anawatumia watu wake. Sio kwamba mimi niliyeshinda pale, mimi ni bora sana kuwazidi kina Joeli, lakini Mungu alitaka na mimi anipe kibali fulani hivi.
Kibali chako.
Sasa mwanangu, nakuinua mbele ya wakali. Si unaelewa?
Mbele ya ndio umeandaliwa meza sasa.
Mbele ya wakali. Ya, utaketishwa na wakuu.
Na wakuu.
Cool.
Ya. Kwa hiyo namshukuru sana Mungu, pia nawashukuru sana EGMA kwa sababu wametutia moyo hata ambao tulikuwa pengine hatuonekani sehemu zingine.
Okay. Yes.
Yeah.
Sasa hivi mimi nina speed, nafanya kazi kwa kujiamini. Ya.
Hongera.
Hii tuzo imekuongezea chachu.
Ya, na ndio maana nimeingia studio nikaimba wimbo na kosa la kusema kwa yale umefanya kwenye maisha yangu, kwa sababu kuwekwa tu kwenye tuzo kwanza sio kitu cha kawaida.
Yeah.
Mpaka wakurecognize tu kwanza.
Ya, kile kuwekwa tu kwamba Geoffrey Mfello, ukianza tu kuangalia status yako, mimi mtu wa Geita vijijini leo naanza kushindanishwa na watu ambao kwenye game wana miaka karibia 10 na kitu. So naelewa. Kwa hiyo unamshukuru Mungu.
Unauona wema wa Mungu kwa ukubwa.
Yaani sio kitu cha kawaida.
Yeah.
Ya, sio kitu cha
Okay.
Tamani tusikie ule wimbo wa mashamsham tele tele.
kawaida. Mashamsham tele tele,
Bwana Mungu ameniondolea haya, nimekolea mashamsham. Adui zangu ameniondolea kero, nina raha moyoni. Bwana amenipa kicheko, nina raha moyoni. Bwana amenipigania, maana adui yangu zamani zile alinidharau sana, maana adui yangu zamani zile alinicheka sana. Mashamsham tumepewa na Yesu, katuliza shwari. Sasa tunachanua chanua chanua, usicheze na Yesu, katuliza shwari. Yamenikolea mashamsham.